Vijana wangu. Melo, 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 Melo. Haya, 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 haya. Una mera papi wewe la. Melo, Melo, weka ndani Melo.
Wikha babili. Wanasikanja bona moni tachita.
Wira. Nani wanataja Squirrel? Nani anapata? Azuia hapo. Melo, weka ndani Melo. Ndio.
Kipa na bona tale sisi ni tata.
Vijana mzoefu.
Swale swale.
Kijana anacheza ngoma. Ukipiga hizo mnafurahisha walipenda wewe.
Kwa jina mimi ni Aluda Billy, coach Box 14 Hot Stars ambao wanajulikana kama Emusire High School. Timu imeshinda kikombe cha county, ni timu ambayo ilikuwa imejipanga. Matayarisho yamekuwa mema kwa muda mrefu.
Kutoa Ebwali ama kunyang'anya Ebwali kikombe haijakuwa rahisi. Tumejaribu mara tatu na mara ya tatu na bado tumefaulu. Waliofunga ni kijana ambaye anaitwa Innocent Achono kwa jina la utani Ino. Tulifunga dakika ya 26. Bao la pili lilifungwa na Wayne Okindo anajulikana kama Rooney, dakika ya 78. Mabao hayo yametusaidia kupata ushindi na tunaahidi wale watu wa Vihiga that pale Mumias kwa regionals tutawakilisha vizuri because kikosi kimejipanga kucheza finali pale Mumias, and then what fate decides tuone pale kwa finali. County League imetusaidia kwa endurance, imetusaidia kwa ukubwa, kwa avoid injuries zile ndogo ndogo ambazo zinaletwa na unfitness. So County League imetuweka tukue fit na imetusaidia na endurance, so tunaweza sukuma mechi for longer hours without getting tired. And then vijana ni wadogo pia wako na motisha na wamebreak hiyo jinx. Hii kikombe Emusire High School haijawahi beba na kwa mara ya kwanza wameibeba, so they'll go into the history books kwa kufanya hivyo. Ebwali tactically walikuwa wazuri. Wamekuwa na coach Francis Muhambe kwa muda. Policy na philosophy yao ya kucheza bado ni ile ya Dr. Francis Muhambe, na 1 2 third pass wana launch. Surface ilikuwa mbaya pia, sisi tukabidi tu devise mechanism ya kuinterplay kidogo na kulaunch, and that is why tumepata bao ya kwanza through a counter attack na ya pili through a set piece.
Sawa, kwa majina naitwa Nixon Manaka, head coach Ebwali Secondary School. Wachezaji morale yao imerudi chini kidogo kwa sababu ya ku lose for the first time hiyo kikombe ya county, juu tumekuwa defending champion in the last 3 years. So morale imerudi chini kiasi, but tunataka turudi kwa drawing ground tuone vile tutarekebisha mistakes zenye tumeona hapa, which tume lose concentration tu kidogo tukapanishiwa. But sasa moment imetuweka low sana ni yenye game ilikuwa imeendelea, tulikuwa tumeshika momentum kidogo, referee akasimamisha game kusimamisha, so momentum yetu karudi chini. By the time tuna recover tuka concede bao ya pili, but ndoto yetu ya kwenda nationals bado haijarudi chini, iko tu pale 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 ilikuwa. So ni kurudi kwa drawing board tuwarekebishe mistakes zetu zenye tumekuwa nazo before tuende regionals.
Okay, mi kwanza kabisa nikianza na majina, mi naitwa Coach Francis. Mi ni coach wa Madira. So this year challenge imekuwa ngumu kabisa, haijakuwa rahisi. Juu ukiangalia competition za last year tulikuwa na kazi rahisi, but kwa saa hii tumekuwa na challenge, na hiyo challenge pia imekuwa fiti juu tukienda regionals tunapata kazi ngumu, juu tunapata county levels, tunapata team ziko team si ngumu vile, competition iko juu. So tukienda regionals tunapata competition ikianzia hapo tunapata challenge juu teams zinakuwa tough, hata si wenyewe tunashindwa kuwa manage. But saizi competition tulianza sub county, tukaenda hadi counties. Sasa tumepata competition imekuwa juu sana,